Kwa majina anaitwa Justin Ruaga, ni meneja mauzo na afisa masoko wa Oryx Gas kwa mkoa wa Mbeya, Rukwa, Songwe pamoja na Katavi. Leo tumekutana hapa katika LPG yetu plant mkoa wa Mbeya kwa zoezi moja tu la kukabidhi zawadi kwa washindi wetu mbalimbali ambao wamejishindia kupitia programu yetu ya GESI Yente. Kwa nini Gesi Yente? Sisi kama Oryx tukiwa wadau wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, tuliamua kuja na programu hii inayokwenda kwa jina la GESI Yente. Neno yente linaweza likawa ni neno geni kwa watu wachache, lakini wengine wakawa wanalifahamu. Lakini kwa ndugu zangu wa kaskazini, ukimwambia mambo vipi, utasikia anakwambia mambo yente, akiwa anamaanisha mambo safi. Sasa sisi Oryx tukaona tuje na programu hii inayokwenda kwa jina la GESI Yente. Mazumuni kabisa ya programu hii, Oryx tumeazimia kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeazimia ifikapo 2034 angalau 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa sisi kama Oryx Gas tukaona tuendelee kuhamasisha Watanzania hawa waendelee kutumia nishati safi ya kupikia, tukaja na programu hii ambayo tumeipa kwa jina la GESI Yente, Jaza na Ushinde. Kwa nini tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia? Lengo ni kulinda afya za watumiaji. Kama tunavyofahamu, unapotumia nishati isiyofaa ina madhara mbalimbali kwa watumiaji wake kiafya, lakini pia tumekuwa tukiharibu mazingira kwa sababu ya kukata miti kwa ajili ya kupata kuni pamoja na mkaa. Sasa tukaazimia kuja na programu hii ya GESI Yente ili Watanzania waendelee kuhamasika zaidi kutumia nishati safi hii ya kupikia, waweze kulinda afya zao, waweze kulinda mazingira, lakini pia waweze kuokoa muda wa kupika wanapokuwa kwenye shughuli zao za kupika. Sasa unafanyaje ili kuweza kushinda programu hii ya GESI Yente? Unapoenda kununua mtungi wako wa gesi kutoka Oryx, utakuta mtungi huo una stika kama ambavyo tumeona kwenye mitungi yetu hapa. Mteja atatakiwa kukwangua stika hiyo ambayo ipo kwenye mtungi. Atakutana na namba mfano wa vocha, atachukua zile namba atazituma kwenda 15393. Papo hapo atapokea ujumbe wa nini kile ambacho ameweza kujishindia, na watoa huduma wetu watampigia simu na kufanya naye mawasiliano ili kuweza kumfikishia zawadi yake. Na leo hapa tutakabidhi zawadi mbalimbali kwa washindi wetu baadhi ambao wamejishindia zawadi kutokana na programu hii ya GESI Yente. Tunaye mshindi ambaye amejishindia pikipiki, lakini tunaye mshindi ambaye amejishindia kofia, yupo ambaye ameshinda tisheti, wako ambao wameshinda oili pamoja na zawadi nyingine nyingi. Kama inavyofahamika pia serikali imetoa mitungi ya ruzuku mbalimbali. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mkoa ambao umenufaika na mitungi ya ruzuku kupitia program za REA. Watanzania wengi ile mitungi tumeona wameihifadhi majumbani kwao, hawaitumii. Sasa programu hii ya GESI Yente ipo kwa ajili ya kuwahamasisha Watanzania hao ili waweze kutoa mitungi hiyo na kuitumia kwa ajili ya kuunga hoja ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa mkoa wa Mbeya mpaka sasa ni zaidi ya watu 100 ambao wameweza kujishindia zawadi mbalimbali kama ambavyo zimetajwa. Lakini pia iko mikoa mingi ambayo Watanzania wameendelea kujishindia zawadi hizi kwa ujumla. Na mitungi yote ambayo inatoka kwenye planti yetu yote inakuwa imebandikwa stika ambayo itawawezesha washindi, itawezesha Watanzania kwa ujumla kushiriki programu hii. Kwa mkoa wa Mbeya mitungi ya ruzuku ambayo imetolewa kupitia programu za REA, mkoa wa Mbeya peke yake Watanzania 19,500 waliweza kunufaika na mitungi ya ruzuku kupitia programu za REA ambao tuliisambaza kwa mkoa mzima kwa ujumla. Kitu cha msingi ni wahimize Watanzania wote, programu hii inakwenda kwa muda wa miezi 3. Kwa muda huu ambao programu inaendelea, na washauri Watanzania wote nchi nzima pamoja na Zanzibar kwa ujumla wahakikishe mtungi ambao wanaenda kuununua, mtungi wa Oryx, ahakikishe una stika ambayo itamuwezesha yeye kushiriki programu hii ya GESI Yente.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Elia, nimetokea Itua, ni mshindi wa jiko. Kwanza ilikuwa nimeenda kujaza gesi, nikakuta hiyo vocha nikakwangua, nilivyoingiza nikaambiwa nimeshinda jiko. Kwanza sikuamini kwamba nimeshinda jiko. Wengine nilikuwa nikiwashirikisha wananiambia hapana, wao matapeli, hujashinda jiko. Baada ya siku ngapi, kama wiki tatu, nikapigiwa simu, tutakutafuta. Baada hapo wakawa wananitafuta, tutakujulisha ndani ya wiki hii, wiki iliyopita ndio hivyo wakawa wamenijulisha. Juzi ndo akanipigia utakuja Uyole Jumanne, bado sikuamini. Leo asubuhi ndo nimepigiwa simu, ndo nikaa nimefika. Kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu utofauti wa gesi unakula chakula kwa wakati, hata hivyo moshi ule wa mkaa unakuta unasababisha mafua, kama hivi unakuta una mtoto, inakuwa ni changamoto kidogo. Na washauri wajaze Oryx gesi na waamini pia kwamba zawadi zipo.
Kwa majina naitwa Altaf Mohamed, ni mmiliki wa restaurants mbili hapa Mbeya, moja ya mjini, moja ya Mzumbe, na ni mtumiaji mzuri sana wa gesi ya Oryx. Na faida mojawapo ya kutumia nishati safi ya gesi ni kwamba inarahisisha kwenye swala zima la kupika. Mfano tofauti na mkaa, mkaa tunajua kabisa unabidi subiri uwake, na bado katika kusubiri mpaka chakula kiive inachukua muda, lakini unavyotumia gesi hususan ya Oryx ni kuwasha na kupika na chakula kichukui muda, kinakuwa kinawaka. Na pia katika utoaji wa moshi, tunajua kabisa kwamba mkaa unatoa moshi sehemu ya ndani inakuwa ni changamoto, lakini unapokuwa unapika kutumia gesi, hata ikiwa ni ndani hamna moshi wote unaokuwa unatoka. Ilikuwa ni wiki iliyopita, waga na desturi tangia tujue kwamba kuna hizi zawadi zinatoka, mitungi inakuja inakuwa ina kama vocha hivi. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimeagiza mitungi miwili. Kwa hiyo nikakwangua wa kwanza nilikosa, lakini hivyo kwangua wa pili ndo nikawa nimejishindia pikipiki. Kusema kweli mimi ni mtumiaji mzuri sana wa Oryx, na kwa zawadi hii kwa kweli wamenipa moyo sana, na nitaendelea kushirikiana zaidi na Oryx kutumia gesi yao kwa sababu wamenitambua kama mtumiaji mzuri wa gesi na nimebahatika kupata hiyo zawadi. Hii pikipiki of course nilikuwa kabla ya kushinda nilikuwa na wazo la kutafuta pikipiki kwa ajili ya ofisi zangu kwa ajili ya swala la delivery ya vyakula, kwa sababu waga tunapigiwa simu kufanya delivery. Kwa Oryx wamenirahisishia, sasa hizi nitakuwa naweza kusambaza vyakula kwa wateja wangu kiurahisi na kwa wakati.